Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mfululizo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed na leo tuko hapa eneo la Godegode mkoani Dodoma, ambapo kama unavyoona nyuma hapa kuna kazi ambazo zinafanyika, na hii ni kutokana na adha ambayo tumeipata katika reli yetu ya kati ikielekea kule mikoa ya Dodoma, Tabora pamoja na Mwanza na Kigoma. Katika eneo hili mtazamaji, kutokana na mvua ambazo zimeendelea kunyesha katika maeneo tofauti tofauti katika siku za hivi karibuni, kumeweza kutokea madhara ya kukatika kwa tuta la reli, na kama ambavyo unaona upande wangu wa kushoto hivi, shimo hili kubwa ambalo limesababishwa na maji haya na kupelekea udongo kusombwa ikiwemo na njia yetu ya reli. Na kinachofanyika hapa mtazamaji, unaweza ukaona nyuma yangu ni juhudi za kuhakikisha kwamba mawasiliano kati ya upande mmoja na mwingine wa reli yanarejea. Na kazi hii inafanyika na jopo la wahandisi kutoka shirika la Reli Tanzania wakishirikiana na mkandarasi wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora, kampuni ya Yapi Markez kutoka nchini Uturuki. Jina langu ni Hemed Mohamed, mwenzangu ni Sami Omari akiwa nyuma ya kamera. Na leo hii katika kazi hii ikiwa ni takriban siku kadhaa hivi za kazi hii ya kurejesha mawasiliano ya njia hii ya reli, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania Bi Amina Lumuli ameweza kutembelea eneo hili na kujionea kazi ambavyo zinakwenda.
Kwa kifupi, siku ya tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu 2021 tulipokea taarifa ya mvua kubwa iliyokuwa inanyesha kutoka maeneo ya vijiji vya Kibakwe, Pwaga, Mgoma pamoja na Mlima Wota, ambayo mvua hiyo ilitiririsha maji na kuathiri miundombinu yetu ya reli. Mvua ilinyesha kuanzia saa 5 usiku na iliisha saa 6 mchana siku ya tarehe 11. Kwa hiyo miundombinu yetu ya reli iliharibika. Eneo lililoathirika ni umbali wa mita 46. Hiyo mita 46 yote iling'olewa, reli ikawa inaning'inia, lakini vile vile tuna umbali kama wa kilomita 1.5 yenyewe ilifunikwa kabisa na mchanga na kusababisha treni za abiria pamoja na za mizigo zote zikawa zimesimama, kwa sababu reli ikishaharibika hakuna tena usalama na treni haiwezi kuendelea na safari. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hiyo, sisi kama management tulifanya utaratibu wa kuhakikisha mafundi wanakuja katika eneo la tukio ambalo ni eneo kati ya station ya Godegode na Gurwe, na mafundi tangu siku hiyo tarehe 11 wapo site wanafanya kazi ya kurudisha miundombinu hiyo ya reli. Kazi hii imekamilika kwa kiasi kikubwa. Eneo la kilomita 1.5 ambayo reli ilikuwa imefukiwa kabisa na mchanga limeshakamilika kabisa. Na hizo mita 46 ambapo reli ilikuwa imeng'olewa na lenyewe liko hatua za mwisho, tumesharudishia reli. Tunategemea wakati wowote treni zitaanza kupita. Tutaanza na treni za majaribio ambayo itakuwa ni ya mizigo, lakini hali ikiwa iko sawa basi tutaendelea na utaratibu wetu wa kusafirisha abiria pamoja na mizigo kama kawaida.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, baada ya kazi ya masaa kadhaa hivi, hatimaye zoezi la urejeshaji wa tuta limekwisha kamilika kama ambavyo unaweza ukaona, na sasa kinachoendelea ni zoezi la utandikaji wa reli. Reli hile ambayo unaona inarejeshewa sasa, ndio ilikuwa imesombwa na maji, na sasa ni zoezi la kuhakikisha reli ile inarejeshwa na baadaye Kipande hiki kurudishwa tena na kuunganishwa na hatimaye huduma za usafiri wa reli katika kipande hiki kuendelea kama ilivyo kawaida. Na sasa mtazamaji, twende tukamsikilize Injinia Faraja. Yeye atakwenda kutufahamisha kuhusiana na kazi ambayo inafanyika mpaka hivi sasa na nini ambacho mpaka sasa kimefanyika kuhakikisha kwamba eneo hili linanusurika kutoka katika madhara ambayo yametokea mpaka sasa na kurejesha treni zetu kama ilivyo kawaida.
Kazi ya kwanza ambayo ilifanyika ni katika kujenga tuta kwa ajili ya kuweza kubadilisha mwelekeo wa maji ili sehemu ya kazi iweze kufanyika salama. Kwa hiyo tumejenga matuta mawili kule juu ili maji atakapokuwa yanashuka tuyaelekee uelekeo mwingine ambao hautadhuru eneo letu la kazi. Baada ya hapo sasa tumejaza ile eneo ambalo limethirika karibia ujazo wa kifusi cha cubic mita 18,400. Hadi sasa tulichokifanya ni kwamba ndani ya siku mbili usiku na mchana tumehakikisha njia yetu inarudi katika hali ya kawaida, na kwa sasa shughuli ambazo zinaendelea ni katika swala la uimarishaji wa tuta. Kwa ujumla tunaomba kushauri kwamba wananchi wanaoishi mazingira hapa karibu wajitahidi sana kutunza mazingira, kwa sababu athari kubwa iliyotokea hapa ni kwa sababu ya shughuli za kibinadamu, ambapo maeneo mengi sana inaonekana kama vile shughuli za kilimo pamoja na ukataji wa mikaa umepelekea maji mengi kukosa mwelekeo. Kwa hiyo yanatawanyika kwenda maeneo mbalimbali na kupelekea uharibifu wa reli.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unaweza ukashuhudia, baada ya fatiki ya karibu siku mbili hivi mpaka tatu, mafundi hawa wakihakikisha kwamba njia hii inarejea katika hali yake ya kawaida. Unachoweza kukiona sasa hivi ndio picha ya baada ya kurekebisha eneo hili ambalo lilikuwa limekatika na kuchukuliwa na maji. Hivi sasa reli imekwisha tandikwa na hatua chache tu zilizobaki za kumalizia malizia ili kuhakikisha kwamba treni zinarejea na kuendelea kupita kama ilivyo kawaida. Kutoka Godegode mkoani Dodoma, jina langu ni Ahmed Mohamed kutoka TRC Reli TV.